Shemela, Shemela.
Niambie mambo.
Safi vipi?
Fit.
Mzima?
Nashukuru alhamdulillah.
Afadhali leo umekuja hapa nisikie sauti yako kwangu kitambo, kwema?
Mm?
Afadhali umekuja hapa tuongee maana ni kitambo.
Huna wifi wewe kwako?
Ati so wifi imejaa hapo shaanza. Sasa Mungu.
Huna wifi kwako? Mbona tena wakwama kwama?
Bibi bibi ya mtu wa pesa ana shida huyu.
Wakwama. Uko nakusikia lakini wakwama kwama.
Jamani pole, wifi zetu kidogo zinamisha lakini tuko sawa.
Niambie.
Salama, kwa semaje Kilifi?
Nyumbani kuko poa?
Au ni Chumani ni Kilifi mamake?
Mbali kidogo. Ni okay, ni Kilifi County yes, lakini si town hivyo. Ukisema Kilifi basi nitaonekana naishi town na naishi mashambani.
Mashambani lakini maisha unayoishi sasa mamake. Da! Rich wife 003.
Acha wewe.
Wasema ni rich wife 003 nzima mbona unamaanisha nini?
We,
Tulia. Nipe kodi.
Mwamini mambo ya mitandao nyinyi? Hebu njoo nione hapa ninaketi kwa kiti utashangaa. Mwamini mambo ya mitandao sio?
Naonaga kiti chenyewe si kiti cha kawaida hicho, alafu ukiangalia mazingira wajua da.
Mazingira yapi hiyo nyumba haijafanywa hata plasta.
Lakini si afadhali unayo, yeye kuna plasta si unayo.
Ya Rabbi.
Wasema siku hizi
Niko sawa.
mzee hata kisa na Vixen wewe nitaru kwa hapo.
Nafanya na mimi ni promoter. Mwaita promoter. Mwaita promoter sawa mwaitaje?
Mameneja si ndo wao mabosi
Ana support tu kazi yake. Natetea huo unga.
au sio eh?
Mm.
Lakini ikitokea kwamba ndo kwe nini Vixen si inakubalika?
Ngoja mpaka niende Uturuki nikate mafuta ya tumbo. Shakata mafuta ya tumbo basi hatasumbuka. Kwa sasa ni Atheni.
Walai.
Mm.
Kwa hivyo ina maana kwamba wewe una kambe lakini si unaweza maana ile kazi niliona juzi ile ukaifanya kama video ile ya ilikuwa alama lazima mani gani?
Starehe gharama.
Starehe gharama ile. Unaona mbona ulicheza party fresh? Unaona ulifanyia haki sana.
Mm.
Ulitisha mama. Yaani una unyama fulani hivi amazing. Yaani kibabe kibabe hivi.
Mungu tusaidie jamani. Yote mtetea.
Wewe mwenyewe si unaona vile chenye kile unakielewa au sio? Unakielewa chenye naongea
Nakuelewa. I had to give it my best, you know.
au sio?
Mm.
Hivi ile idea ya kufanya ile kitu ilikuwa ya nani ile? Ama mzee alisema ama ni kichwa chako tu?
Hata hakujua. Me I just told him na ninio nafanya nataka kufanya birthday photo shoot then he said yes. Aya, akanifund, nikaongea na mtu wangu Kilifi, akaja akafanya birthday photo shoot.
Aha. Au sio? Ndio.
Nikasema I want to do a reel yenye nita post ya birthday still.
Aha.
But nikasema let me use this opportunity badala tu ya reel tu ya kawaida ya birthday na already kuna photoshoot zinaongelea kuhusu birthday, let me do hii nyimbo.
Aha.
Hata I didn't even ask permission wala nini, ni idea tu ilinikujia, nikasema badala ya kareel tu ka birthday kataangaliwa hiyo time ya birthday na kesho yake katakuwa hakana umuhimu ama hakana utamu ama maana yake itakuwa imeisha.
Oh. Ndio.
Wacha nifanye reel ya hii nyimbo nione vile itafanya.
Ndio.
Then I just did it. Hata ilikuwa ni idea yangu mimi mwenyewe.
Alafu ya kina mzee akasemaje sasa?
He knows I'm his biggest fan wa hizi nyimbo zake za hapo nyuma nyuma, so hakusema kitu, he just laughed, alicheka tu.
Au sio?
Mm.
Ina maana kwa sababu kama juzi niliona comment yako fulani ukasema mzee siku hizi yeye na kwa studio yani kitu cha kawaida sana yani. Anakaa studio sana siku hizi, anaandaa ngoma.
Sijui mimi ananiambia hivyo, sina uhakika.
Sijafika huko studio
Anapiga 3 days 4 days bila kuja nyumbani kweli hiyo?
Hata wiki.
Hata wiki.
Eh.
Mama yangu. Iko sawa, iko sawa, iko sawa kabisa hiyo.
Ah, niambie Tizo.
Yaani mimi natamani siku moja tukuje live hivi. Wewe mwenyewe unajua nimekuinda mara nyingi sikupata haki ya Mungu. Da.
Zile time ukitaka tufanye interview.
Ah, nakumbuka tena tulifukuzana naye sana pale ilikuwa
Najaribu kutafuta ninio. Najaribu kutafuta hiyo courage hiyo. Siwezi yani kuface camera hivi.
Ah, wewe wacha wewe. Si kama ya kushuti video tu hapo.
Yani najaribu sana yani. Najaribu. Yani sahii ni vile tu hapo sionekani nini ndo kidogo naweza nini, lakini hapa nilipo naisha. Nikipata tu hiyo courage hivi.
Lakini ngoja nikuulize nani Ruth. Hizi siku yani maisha yote umekaa na msanii lakini wewe hujapata courage ya kuwa kwa nini kwa interviews. Kwa nini sasa? Ama ni maisha kwa hujachagua?
Kwa interviews nitakuwa naongea nini?
No, wajua bibi ya msanii.
Unajua once mimi nikienda kwa interview, the things I'll be talking ni lazima nitaongea kuhusu maisha yetu. You get?
Of course. Yeah, of course.
Sina kingine cha kuongea kando na maisha yetu, na sioni kama ni vyema maisha yetu yawe yapo nje.
Naam.
Sijui kama unaelewa.
Ndio.
Yaani kwamba kama ningekuwa na kitu ambacho kitakuwa nje ya maisha yetu, because I know for sure the moment nimeitwa interview nitaulizwa kuhusu Susumila because Ruth hajulikani.
Nakuelewa. Naam.
You get?
Of course, of course, yeah.
So Ruth hajulikani. So now nitaulizwa who is Susumila, nini, nitaeleza vitu kuhusu Susumila.
Yeah.
Kwamba sasa who is Susumila ama jina la Susumila ni Yusuf Kombo, nitapakia hapo Yusuf Kombo, interview haitapakia hapo, lazima nitaongelea more kuhusu maisha yake ya ndani, yale ambayo sasa hayako katika mitandao.
Of course, yeah.
To make the interview long, to make the interview sweet. You get?
Yeah.
So sijaona kama nishakuwa ready kwa hiyo. Yani.
Oh.
As much as sote tuko kwa mitandao, as much as is an artist, so unaona hata yeye mwenyewe maisha yake ni ngumu sana kumjua Yusuf Kombo kando na kwa watu wanamjua Susumila, ni ngumu sana.
Ah, ni ngumu. Ni rafiki yangu nimejaribu hata kujua kwake sijaijua kwake hata siku moja na sijaijua.
Ehe, hivyo sasa. So mimi the moment nikisema na mimi napenda showbiz na nini, lakini the moment nikisema naanza oh nini nini interviews hapa na pale, itabidi nitaongelea mambo ambayo labda hayatamfurahisha, ambayo sio sawa pia kwetu sisi.
Oh yeah. Au sio?
But nitakuja nifanye. Ndo maisha ya celeb, nitakuja nifanye. Natafuta hiyo courage.
Au sio? Kwa sababu nikiangalia sasa hivi naona umechangamka sana mitandao mama. Siku hizi we
Ni huko kuboeka tu, ama housewife ni huko kuboeka tu, hakuna lolote.
umewaka. Housewife wa rich wife huyo, sio housewife tu, ni rich wife.
Ni mke nyumbani, sasa sina la kufanya. Ndio maana.
Unasema sasa hivi unaweza shauri kati ya watoto wako mmoja awe msanii?
Part time, yeah. Part time. Yani isiwe kwamba ndo kazi inayomletea shilingi ya ku cater for his responsibilities or her responsibilities. Awe na kazi yake, usanii iwe too fun.
Oh.
Wote wanapenda mziki sana, wote wote wote.
Kwa sababu namuona huyo mdogo huyo mdogo ana bidii sana kucheza huyo mdogo.
Huyo sasa ndo kabisa, huyo ni kijego hicho kabisa sasa.
We? Lazima warithi baba yao, lazima familia pia sina nini, lazima.
Wanapenda wote, wanapenda, but mmoja Hamisi ni football. Anapenda sana football. Sana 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 sana. He's football a lot.
Yule mdogo ni footballer.
Lakini pia babake wajua alikuwa mchezaji mpira before usanii uninio.
Susu sasa.
Yeah, he was good in football, alikuwa mzuri sana sana.
We, kumbe sasa kata mpira.
So huyu mwingine hayuko sana kwa usanii lakini kwa football. Sana. Yaani yeye kwamba usanii haungejipa angekuwa footballer by now.
Oh. Okay.
Yep.
Nakubali, nakubali mama, nakubali. Sasa
Yep.
ukiamua sasa maybe uanze kuimba pia wewe unaonaje?
Municheke.
Hakuna kuchekwa wewe. Watu siku hizi wanaimba, huoni wika hunda anaimba siku hizi.
Municheke. Ah, najua Mbola is a good hit, eh? Anajua kuimba. Ana yani ana style yake pia.
Nika anaimba sana. Juzi ilibidi approve what wrong, yani akaimba nyimbo yake mwenyewe mbali na ile sekeseke la kwamba aliambiwa sio alibaniwa ngoma asiimbe mahali.
Lakini pia haijafanya vizuri kama Mbola. Mbola is a big tune.
Ambayo ilikuwa na Wazito, ile ilikuwa imepewa nguvu na Wazito.
But ni yeye mwenyewe ni mzuri yani.
Au sio?
Wacha tu tule hizo royalties.
Ah, nakubali. Unasema unatoa percentage fulani nini?
Ila Sasa ninapigania hivyo. I mean next of kin, lakini sasa napigania nipewe ka percentage. So nafanya kazi. I'm working on other project sahii. Nifanye.
Wacha.
Nikizifanya kama tano labda ataingia hisani aseme, ah, maskini mke wangu amenisaidia. Haya, 20% hii ni yako.
Okay. Sasa ngoja ngoja. Zile video ukizifanya
Watu unajua watu huwa wanajiongeza. Unajua watu wanajiongeza kwa wanasiasa, kuposti mwanasiasa huyu kufanya nini, yani ule uchawa.
lazima yeah, lazima
Sasa mi sitaki kwenda mbali, hapa hapa sasa nafanya uchawa uchawa, labda kesho atafanya hisani, sema ah, hebu mke wangu chukua hii 30% hii ni yako tu ya kuchezea.
lazima aha, au sio? Nimependa hiyo.
Because by the way yako ka video nilikuwa nafanya tu kama mtani, lakini kamesongea sana, au ka video kamesongea sana sana.
Au sio? Kwa sababu nikiangalia sasa nadhani Susu kufanya official video ni pesa kitambo. Yeye mwenyewe kama Susu.
Yeah.
Nadhani aka chance ambayo ni Amani Bias ndio ilikuwa video yake ya mwisho. Yeah, ile haihusishwa ile. So maybe zile kazi ambazo zinakuja tutarajia kuona kwa video za msanii za Susu. Wewe kama Vixen ama
No, never. No, never, never.
kwa nini tena?
Show zake zenyewe siendi, utakuwa video.
Oh, si lakini si vibe unalo, muonekano unao kwa video, mbona hutaki?
Anaweza support huko. Sasa nakwambia ngoja niende Uturuki nawe nikate mafuta ya tumbo.
Ah, tatizo mafuta.
Tatizo tumbo.
Si kuna vile siku zile za si kuna vile za finywa siku hizi likafinyika.
Mijitoto minne si rahisi. Lazima tukakate mafuta. Tukishakata sasa nitawaambia haya, kaeni kando sasa.
Au sio? Eh bwana, nakubali bwana, tuangoja Kilifi Rising nyingine huko watu washinde magari.
Na itakuja, itakuja.
Au sio?
Wahusika watapanga.
Eh bwana, nakubali sana. Ambiwa rich wife, yani bibi ya mtu ambaye ana iPhone 17 Kilifi County ama?
Sio 17 7, sema mwenyewe sema 17 Pro Max.
Wacha mchezo. Wewe sasa una 17 Pro Max.
Ukimwambia iPhone 17 unasema si 17, sema 17 Pro Max.
Asante. Ila Susu jamani, Susu wako sawa. Susu wako sawa. Eh bwana, sawa basi Shemela, all the best mazee, si tupo tu.
Haya, sawa.
Lakini inshallah tutafutana. Mimi nitakuja huko, nitakuja ni nini kutufanye nije niwashe kamera live.
Mfanye interview sasa.
Eh, najua sasa ukipiga video kama mbili tatu hivi za Susumila ukizipiga hizo za Marifix za videos au utazoea kamera wewe.
Si ndio?
Utakuwa hauna uoga, utakuwa hauna uoga tena.
Labda. Haya, tuombe Mungu.
Haya, sawa Tizo.
Sawa, asante sana kwa muda wako mama.
Haya, poa.
Ah, wazi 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 wazi.